Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ikhwani, enyi ndugu zangu, leo tuzungumzie kidogo habari ya manajisi. Darasa zetu zinakwenda katika mambo ya kisheria ambayo yanapasa mwanadamu ayatambue katika dini yake na maisha yake, hususan aliyopangiwa sheria hizi ni Muislamu. Leo tunazungumzia habari ya najisi. Ma huwa najasat? Nini manajisi? Manajisi ni kitu ambacho kimefanywa chama, yaani ni kitu ambacho sheria imekuhukumu kwamba ukiwa na kitu hiko wewe ni mchafu kisheria, haitosihi ibada yako wala haitosihi mambo yako uendapo utakuwa pamoja na manajisi. Kwa hiyo kwa Muislamu anatakiwa aepukane na najisi au afanye vitendo vitakavyotoharisha ile najisi. Hebu tuzijue kwanza ni zipi hizo najisi ambazo zikimpata mwanadamu atakuwa amenajisika, na kama amenajisika hatokuwa tena katika mlolongo wa kubaliwa ibada, hatokuwa tena katika mlolongo wa tahara, yeye atakuwa ni mwenye kunajisika. Kwanza, haja ndogo ya mwanadamu ni najisi, haja kubwa ya mwanadamu, damu kwa wingi ni najisi vyote. Jengine katika najasati, pombe ni najisi. Jengine baada ya pombe, matapishi ni najisi. Mau sail min fabi naim, maji yanayechuruzika kutoka katika mdomo wa mtu aliyolala ni najisi pia. Kiungo cha mnyama hai, yani mfano kuna mnyama alipita pahala au ilimpitia gari, mguu ukakatika, lakini yeye mwenyewe akawa yuko hai. Kwa hiyo hiki kipande kilichokatika ili hiki ni najisi. Mnyama aliyokufa mwenyewe pia ni najisi. Almau, maji yanayotoka yanaitwa madhii. Haya madhii huwa yanatoka katika utupu wa mwanadamu pale anapojawa na shahawa, huwa anatokwa na maji maji, hana taarifa, hayana hisia, yanatoka yenyewe tu, yale ni najisi pia. Na baadhi ya vitu kwamba hivyo ni najisi kuwa navyo. Kwa hiyo vitu nilivyovitaja hizi najasati ukiwa nazo popote, labda yale haja ndogo ilipata katika nguo ya ndani au madhii yalitoka wakati wa mwenye kujitambua, kukutana na mtu anayekufurahisha, kumwangalia kwake, labda alivyojazia alivyokadha, ukapata na msisimko na hatimaye ukatokwa na maji, baadaye ukaangalia nguo yako ndani, hakuna maji yamejaa hapa, hiyo ni najisi. Nguo hiyo haifai kuswalia, wala mwili wako uliokaa ile najisi pia haifai kuswali mpaka usafishe eneo lile. Hizi ndio najasati, ndio najisi ambayo mwanadamu akipata nazo hatakiwi afanye ibada yoyote zaidi ya kwamba akaoshe. Najisi ziko aina tatu. Kwanza, najisi hafifu. Kuna najisi hafifu kabisa ndogo, na mutawasita, na najisi ya kati na kati, na vio najisi kubwa pia ipo. Najisi niliyoitaja, najisi ya kati na kati, ndio hizo nilizozitaja mwanzo, hizi najisi za kati na kati. Najisi mzito ni najisi ya yoyote inayotokana na mbwa au nguruwe, hii ni najisi mzito. Na najisi hafifu nyepesi ni mkojo wa mtoto mdogo asiyofikia miaka miwili ambaye hajaonja chochote zaidi ya maziwa ya mama yake, huyu ana najisi nyepesi. Najisi zote mbili hizi kuna uoshaji wake. Zinaoshwaje? Twende kwenye kuosha sasa. Najisi ya mtoto mdogo wa kiume hajaonja chochote na hajafikia miaka miwili, mfano ule wa haja yake ndogo, hatuzungumzie haja kubwa, haja ndogo, atakapokuwa amekojewa sehemu Patataharika pale sehemu kwa kurashia maji tu, isipokuwa maji anataka yawe mengi kiasi kuliko pale alipokojolea. Kama alipokojolea sentimita 1, basi inabidi utie maji eneo lile kama sentimita 2, itakuwa pametaharika. Hata kama maji ya kuchuruzika hayana tatizo. Najisi mzito ni najisi ya mbwa au nguruwe, choo chake, mkojo wake, au nini maji yake yanayotokana na wawili hawa, yakipata sehemu yoyote kagusa, ukagusana naye, inabidi uoshwe wewe mara saba.